لبيك اللهم اللهم لبيك، جئناك اللهم في بيتك العتيق. لبيك اللهم اللهم لبيك، جئناك اللهم في بيتك العتيق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji wetu, karibuni sana katika mfululizo huu wa vipindi ambavyo tutazungumzia Al-Hajj durus wa ibar, yani ibada hii ya hija, mafunzo na mazingatio ambayo tunayapata ndani ya ibada ya hija. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika msimu ambao unahesabika kwamba ni msimu wa ibada ya haji. Wale ambao wamenuia kwenda kufanya haji tayari wapo katika maandalizi yao ya mwisho ya kuweza kuelekea katika ardhi takatifu ya mji wa Makka kwa ajili ya kutekeleza ibada mbalimbali ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaita kwa kutekeleza ibada hizo. Ni muhimu katika kipindi hichi, katika dakika chache tutakazokuwa nazo, kuweza kuangalia falsafa, mafunzo, mazingatio ambayo tunayapata ndani ya ibada ya haji. Si kazi yetu katika kipindi hichi kuelezea fiqhi ya ibada ya haji au sheria za ibada ya haji, mambo ambayo ni nguzo, mambo ambayo ni wajib, mambo ambayo ni haramu kuyafanya, bali sisi tutazungumzia kwa ujumla wake yale mazingatio ambayo yanapatikana kwa haji anapokuwa amekwenda kuhiji, yatakayemsaidia yeye mwenyewe binafsi kuweza kuelewa yale makusudio ya safari yake ili aweze kuitekeleza na moyo wake ukiwa ni hadhir, kwamba anatekeleza ibada ile akiwa tayari anaifahamu vizuri sana. Kwa hiyo kipindi hichi ni kipindi ambacho tutaendelea kuzungumza, kuelezana, kuangalia matukio mbalimbali ya kihistoria ambayo vile vile yana uhusiano moja kwa moja na ibada hii ya haji. Lakini kabla ya kuingia, ndugu zangu watazamaji, katika kuizungumzia ibada hii ya haji, kuna umuhimu tukaanza na utangulizi muhimu sana. Huu utangulizi muhimu sana ambao inampasa kila Muislamu aufahamu, ili tunapokuja kuzungumzia masala yanayohusiana na haji, anakuwa amejenga kuta zake katika msingi imara ambao tayari amekwisha ufahamu wa dini yetu tukufu ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu una mihimili mikubwa mitatu. Uislamu una mihimili mikubwa mitatu. Na hapa tuwe makini. Mimi hapa sizungumzii nguzo za Uislamu. Mimi nazungumzia mihimili ya Uislamu. Yaani zile nguzo kubwa zile ambazo zimebeba Uislamu wote kamili. Kwa sababu nguzo tano ni sehemu ndogo sana katika mhimili huu wa Uislamu. Kwa hiyo Uislamu kama dini umesimamishwa katika mihimili hii mitatu ambayo kila muhimili unaupandisha daraja muhimili mwingine. Na wengine wakasema hizi zinaitwa maratibu din, yani ni martaba za dini, ngazi ambazo zinampandisha mtu katika masala mazima ya dini. Mihimili mitatu ya Uislamu, ya kwanza ni nguzo za Uislamu. Na sisi sote tunafahamu ndugu zangu Waislamu kwamba Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Nguzo ya kwanza ni shahada mbili, kushahadia kwamba hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kushuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake na ni mjumbe wake. Hii ni nguzo ya kwanza ya Uislamu. Nguzo ya pili ni kusimamisha swala tano. Nguzo ya tatu ni kutoa zaka. Nguzo ya nne ni kufunga mwezi wa Ramadhani, na nguzo ya tano ni kwenda kuhiji Maka kwa yule mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Na taban hizi zote zina dalili na zina ushahidi. Kwa hiyo tunapozungumzia ngazi za dini tukufu ya Uislamu, ngazi ya kwanza ambayo tunatakiwa tuipande, tusimame katika hiyo ngazi, ni nguzo tano za Uislamu. Hiyo ndio ngazi ya kwanza kabisa.
Na nguzo tano za Uislamu tumeelezea: shahada, kusimamisha swala, kutoa zaka, kufunga mwezi wa Ramadhani na kwenda kuhiji kwa yule ambaye ana uwezo wa kwenda kufanya hivyo. Hii ni martaba ya mwanzo. Lakini kuna martaba ya pili ambayo ndiyo inasimamisha vile vile muhimili wa pili wa dini tukufu ya Kiislamu, nao ni martaba ya al-iman, ambayo nayo inajengwa na nguzo sita za iman. Nguzo sita za iman, kila Muislamu aliyetamka shahada au wengi miongoni mwetu sisi tunazifahamu hizo nguzo sita. Nguzo sita ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuamini mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuamini malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuamini siku ya mwisho ambayo wote tutasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuamini qadha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khairi yake na shari yake. Hizi ndio nguzo sita za iman. Kwa hiyo Muislamu anapotoka katika martaba ya mwanzo ya nguzo tano za Uislamu, anazitekeleza vizuri, anapanda katika martaba ya iman. Ana martaba ya iman imekusanya hizi nguzo sita ambazo tumezungumza. Lakini martaba ya mwisho kabisa ya tatu katika Uislamu nayo ni martaba ya al-ihsan. Al-ihsan ina nguzo moja, an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama vile unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, kama wewe humuoni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi yeye anakuona. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunapozungumzia mihimili mitatu, tunapozungumzia Uislamu, dini ambayo imekamilika, huwa tunazungumzia mihimili hii mitatu: Uislamu, imani na ihsan. Na tumezungumzia Uislamu ni nguzo tano, imani ni nguzo sita, ihsan ni nguzo moja. Wengi miongoni mwa Waislamu katika tafiti mbalimbali ambazo tumezifanya katika maswali na majibu, katika durusu za msikitini, wengi hawafahamu hizi maratibu. Wanajua nguzo za Uislamu anakuambia tano, nguzo za imani atakwambia sita, nguzo ya ihsan atakwambia moja, lakini hajui kwamba hizi ni martaba, ziko pamoja, hazitenganishwi, na ndio zinazotengeneza Uislamu kamili wa Uislamu wa mtu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, huu ndio Uislamu uliokuwa kamili. Na ili kuweza kuelewa ushahidi hapa ni kwamba tunahadithiwa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anasema siku moja tulikuwa tumekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghafla akatuijia mtu ambaye wote pale hatumfahamu huyo mtu, sababu watu wa Madina walikuwa wanafahamiana masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akija mgeni wanajua huyu mgeni. Amekuja mtu hatumfahamu, amevaa kanzu au nguo nyeupe sana, manake hazina athari ya uchafu au kwamba ametoka safari ndio ameingia msikitini. Nywele zake nyeusi sana, hazina athari ya vumbi, kwamba ni mtu ambaye ametoka mbali amekuja pale msafiri. La, anaonekana kama ametoka nyumbani kwake, ameoga, amevaa nguo safi, amekuja msikitini. Lakini hakuna mtu anayemjua katika mji wa Madina, na hakuna mtu anajua kafikia kwa nani. Yule mtu alivyokuja moja kwa moja akatupita wote sisi, akaelekea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda akakaa mbele yake, akakaa karibu yake sana, mpaka magoti ya yule mgeni yakagusana na magoti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha ukaribu, closeness aliokuwa nao yule bwana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akachukua mikono yake akaiweka katika mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akamwambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, ma huwa alislam, Uislam ni nini? Anauliza swali, anatuhadithia nani? Umar ibn al-Khattab. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alislam, Uislam ni kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na kusimamisha swala na kutoa zaka na kufunga mwezi wa Ramadhani na kwenda kuhiji kwa mwenye uwezo. Yule mtu akasema, sadaqta, umesema kweli. Umar anasema tukashangaa, mtu anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam maswali na Mtume anajibu na yeye anamsadikisha. Tukawa tunataka tujue ni nani huyu na kwa nini anafanya hivi. Akamuuliza swali la pili, ma huwa al-iman, nini iman? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-iman huwa an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa qadari khairihi wa sharrihi. Ni kuamini, kumwamini Mwenyezi Mungu, kuamini mitume wake, kuamini malaika wake, kuamini siku ya mwisho, kuamini qadar khairi yake na shari yake. Yule bwana akamwambia sadaqta, umesema kweli. Akamuuliza tena, ma huwa al-ihsan, nini maana ya ihsan? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema an ta'budu Allaha ka'annaka tarah, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama vile unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, kama wewe humuoni basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Akasema sadaqta. Kisha yule bwana akanyanyuka akaondoka zake akapotelea. Tukamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, man hadha, ni nani huyu aliyekuja akawa anakuuliza maswali kisha anakusadikisha unapomjibu yale maswali? Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza kidogo. Taban hadithi ni ndefu, ina maelezo mengine, maswala ya kiyama, lakini tunataka ile eneo ambalo linatuhusu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hadha Jibril, huyu ambaye amekuja mmemuona hapa katika sura ya kibinadamu ni malaika Jibril. Jaa yuallimukum dinakum, amekuja kwa ajili ya kuwafundisheni dini yenu iliyokamilika. Kwa hiyo Jibril alayhi salam ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala aende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa katikati ya masahaba zake, katika mandhar, katika mazingira ambayo yanavuta ufahamu, kuwafanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa pay attention kwamba ni kitu gani ambacho kinafundishwa, na bila shaka walipay attention na wakamsikiliza vizuri mgeni na wakasikiliza vizuri majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanachuoni wanasema hikma kubwa iliyotumika hapa ni katika njia za ufundishaji, njia za ufikishaji, ili kuwafanya watu wapay attention na kile kinachozungumzwa. Ilikuwa inawezekana kabisa Jibril akamwijia kama anavyomwijia wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haia zingine tofauti, na akamletea wahi, akamletea mafunzo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafikisha kwa masahaba zake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alipenda ifikishwe katika njia hiyo. Kwa nini? Ili Waislamu waweze kuelewa somo hili muhimu sana. Hizi maratib dini, hii mihimili mitatu ya dini, huu ndio Uislamu kamili. Ndugu zangu Waislamu, nataka Uislamu wako uwe kamili, uwe umekamilika, basi hakikisha kwamba unaelewa hizi maratib dini, na si kuzielewa tu, bali vile vile kuzifanyia kazi. Utakumbuka tulizungumza kwamba ni Uislamu, imani na ihsan. Tupo katika somo la durus, masomo na mazingatio na hikma zinazopatikana katika ibada ya haji. Ibada ya haji ni sehemu katika ibada kubwa ambazo Muislamu anatakiwa azifahamu. Kwa hiyo tumeanza na utangulizi unaojenga msingi imara wa kufahamu falsafa ya ibada ya haji baada ya kuelewa falsafa ya ibada katika Uislamu. Wapendwa watazamaji, leo tuishie hapo. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, katika kipindi kinachokuja tutaendelea kuweka utangulizi huu mpaka tutakavyoingia katika makusudio yote tunayokusudia ya kuidadavua ibada hii ya haji, ili mimi na wewe ndugu yangu Muislam tuweze kuielewa vizuri. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، جئناك اللهم في بيتك العتيق. لبيك اللهم لبيك، جئناك اللهم في بيتك العتيق.